Kitundu mnyang'indo si mnyang'indo?
Mnyang'indo.
Kitundu mnyang'indo si mnyang'indo?
Mnyang'indo.
Zamu inayofuata ni ya Shemtoi. Shemtoi, na kutuma, nenda kamfanyie tukio la kinyang'indo Sultana Aziza, tena umfanyie tukio ambalo halijawahi kutokea zaidi ya hili la Kitundu. Wajameni, Shemtoi mnyang'indo si mnyang'indo?
Mnyang'indo.
Sijashikia bado. Kuna mtu anatoa shauti ya kitaarabu hapa, eti mnyang'indo. Kitundu, kaza shauti, mtoto wa kiume. Unaongeaje shauti ya chini hivyo kama Mwejuma Mnanda? Kaza, kaza, utatongozwa. Oho, Shemtoi mnyang'indo si mnyang'indo?
Allah, Allah, Allah.
Wajameni, huyu Shemtoi kuna kitu anakitaka kutoka kwangu, haiwezekani. Yaani kaniona mimi tu naitikia kwa sauti ya kikatili mnyang'indo, alafu yeye anasema eti mimi naitikia kitaarabu. Dogo Shemtoi, unataka nini wewe? Unataka nikupe upara wangu? Na kuuliza, unataka nikupe upara wangu? Acha kuniletea ushenzi wa namna hiyo. Wewe, mimi nimesema mnyang'indo. Shasha, unakashirika nini wakati mimi nakufundisha ukatili? Haiwezekani. Mwanaume mweusi, mwili nyumba, halafu unatoa shauti kama njiwa mwenye upwiru. Kaza shauti, kaza shauti Kitundu, shauti mlegezo hiyo. Ui, ananipandisha mashetani huyu dogo. Shemtoi, niache. Huwezi kuniita njiwa Black America mimi, Black Mamba. Yaani ukatili wote ule nilioufanya, nimemgeuza kibwengo Bikachala, halafu dogo hivi mwenye visharubu fulani ananiita mimi njiwa. Njiwa gani mweusi Black America? Ugali wa muogo na mlenda.
Allah, Allah, Allah.
Athumani baba, hawa mabwana wanapoteza muda, wanabishana vitu ambavyo havieleweki. Wanabifu gani la ajabu? Huyu Shemtoi tushampa majukumu yake, aende akamalizane na Sultana Aziza ili mipango mingine iendelee. Wanabwabwaja tu muda wote, tunawasikiliza wanaongea utumbo. Ondoka Shemtoi, nenda kafanye kazi uliotumwa. Shemtoi, usituletee pigo za Sarafina hapa. Nishakupa majukumu yako, nenda kafanye nilichokutuma, kamalizane na Sultana Aziza. Sasa nahesabu hadi tatu, ufyatuke mwendo wa ngili aliyedindisha mkia. 1, 2, 3, fyatuka. Naondokaje bila kuacha neno la chokochoko kwa Kitundu? Kitundu, mimi Shemtoi nakwambiaje? Wewe kwangu ni kama Hadija tweki tweki tu, huwezi kunifanya chochote. Mimi naenda kumalizana na Sultana Aziza, na nikija hapa nitafanya tukio ambalo litakupiku, na mimi ndo nitakuwa kiboko ya kiboko. Hakuna mtu ambaye ataweza kufanya tukio kama hili ambalo naenda kulipiga leo. Kitundu, wewe ni maandazi tu kwangu. Ha, huyu dogo huku ndo alikofikia. Hizi si dharau hizi wajameni. Yaani nikimkamata Babu Kombo, maumivu moyoni.
Allah, Allah, Allah.
We bwana, mie sijakuelewa vizuri hapo. Hebu rudia, unamaanisha nini kwamba wewe akitaka kiti changu, yaani hiki kiti cha Zumbe, katili wa makatili, kichukuliwe leo kirahisi namna hii? Kwa nini hiki kiti mie siachii? Kama wewe umekuja hapa kutoa msaada kwa sababu ya kutaka madaraka, basi leo umeyakosa. Siwezi kuachia kiti kinyang'i ndo namna hiyo. Ewe bwana we, unawashwa eh? Zumbe unawashwa, una kamuwasho fulani hivi kana kuvuguta. Sasa mimi nakwambiaje, kama hutaki kuachia hicho kiti, mimi nitakurudisha kwenye hali yako ya ukuku. Ni swala rahisi tu, uachie kiti au nikurudishe tena uwe kuku. Mimi sina mambo mengi. Kama unataka kuendelea kuishi katika hali ya ubinadamu, basi niachie hicho kiti.
Manyuzi linakodoa mimacho. Nyanyuka hapo, unataka turudishe kwenye hali ya mwanzo? Unajua ile hali ni nzuri. Acha hicho kiti bungubungu akae. Wewe kwanza ufai kabisa kukaa kwenye hicho kiti, umeweka mindevu tu kama nywele za kwapa. Mkuu gani bwabwa namna hiyo? Huna lolote wewe, uchawi wenyewe wa kuombaomba tu. Nyanyuka hapo. Wewe bikachala cheusi mwenye mdomo mrefu kama hondohondo mlezi wa wana, kaa kimya, kausha. Acha kumfokea namna hiyo mume wangu. Huyo ni mme wangu na bado tupo kwenye fungate. Zumbe mkuu, kipenzi changu, mwachie tu hicho kiti huyo bungubungu, sisi twende tukaendelee na fungate.
Kulaanina, Yaani mie nikajua labda waleta pingamizi katika swala la mie kuondoka hapa kwenye hiki kiti. Kumbe ni maswala ya umalaya. Yaani we unawaza umalaya tu siku zote. Haiwezekani. Mie hapa sitoki. Kivumbi leo. Yaani kwenye hicho kiti hadi utoke. Na utatoka tu. Mimi sikulazimishi utoke, lakini utatoka tu, kwa maana sina muda wa kupoteza. Nikurudishe katika hali ya ukuku, nirudi kwenye pango langu, nikaendelee na mambo yangu mengine. Ngoja nikurudishe katika hali ya ukuku.
Usiniangalie mi macho kodo kama bundi shoga. Umeambiwa amka kwenye hicho kiti, utarudishwa tena kuwa kuku. Bungubungu, lirudishe baba, kama jitu lenyewe halisikii. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Lirudishe kwenye ukuku.
Weye kipelege mnanda, wacha kunifokea. Mie ndo mwenye maamuzi. Naamua mie niamke ama nsiamke. Hiki kiti mie siachii, bora mnirudishe kuku. Nirudishwe kuku? Hapana. Bungubungu, njoo kalie hiki kiti, mie naachia.
Nilijua tu Zumbe huna mikazo siku zote, wewe mikazo zero. Nilitaka nishangae, tangu lini Zumbe akaanza kukaza mbele ya mkatili kama huyu? Bungubungu, acheni Bungubungu akalie kiti, kinamfaa. Kwanza akiwa mkuu wetu huyu, nafikiri hakuna mtu atakayeingia kwenye hii ngome kirahisi, wote watakamuliwa nyunga. We Zumbe, twende tukaendelee na fungate, ukuu huwezi.
Kweli kabisa, kamata. Kamata Bimlole. Umeongea kitu sahihi. Kwanza kiti kimenipendeza, hakijanipendeza? Kimekupendeza.
Kimekupendeza.
Kiti kimenipendeza, hakijanipendeza?
Kimekupendeza.
Mimi ndo nafaa kuwa kiongozi kwenye hii ngome, na niwaahidi kitu kimoja. Kama nitakuwa kiongozi milele na milele, na pia hakuna kiumbe yoyote atakayekuja kuleta vurugu hapa milele na milele. Zumbe utakuwa askari wangu mkuu. Askari Zumbe mkaliadole.
Allah! Allah!
Ukulanina huu unatendewa mie live bila chenga. Bado hujasema. Yaani mpaka useme. Kuanzia sasa Zumbe atakuwa askari mkuu kwenye ngome ya Bungubungu. Hii ngome ni ya Bungubungu sasa. Zumbe askari mkuu mkaliadole.
Punguza madharau sasa Bungubungu. Zumbe amekubali kukuachia kiti. Tuheshimiane, hatutaki dharau kama hizo. Zumbe huyu ni mwanaume, tena mwanaume wa shoka. Sema tu uwezo wa kupambana na wachawi ndo hana, lakini ni kidume kuliko wewe. Kwa hiyo punguza dharau. Jamani, mimi mbona nasikia sauti za ajabu? Nafikiri kuna mtu anakuja hapa ngomeni.
Kuna perege mlambadole anajileta. Mwacheni aje auone ufalme mpya wa katili mwenye boga kichwani. Bungubungu.
Madogo, nimekuja kufanya unyang'indo kama kawaida yetu. Unyang'indo unaendelea. Hiki nacho kiumbe gani? Hiki kimdudu gani chenye boga kichwani kama kiumbe cha mwezini? Wewe ni nani?
Karibu sana bwana mdogo kwenye utawala wa Nyabumbu, katili wa makatili, Bungubungu. Nafikiri leo ndio siku yako ya kukamuliwa nyunga. Umekuja wakati mzuri sana.
Nikaushie, unanishobokea. We mafuta nini? Tuliza kishundu mnato. Hunijui vizuri, mimi naitwa Shemtoi, mnyang'indo katili wa makatili. Nimekuja kufanya tukio la kinyang'indo, na hii zamu sio ya kwako. Hii zamu ni ya Sultana Aziza. Wewe zamu yako inakuja, subiri. Heti zamu hii ya Sultana Aziza. Maanyuzi, hivyo unaongelea kwenye kishundu nini? Na kuuliza unaongelea kwenye kishundu? Heti zamu ya Sultana Aziza. Sultana Aziza kwiyo, usinitaje.
Leo umeingia cha kike, hapa utoki. Umemuona huyo mnyama? Huyo mnyama ndo atakunyoosha. Mmetuzoea sana nyie, mnajua sisi ni mabwabwa, kila siku mnapenda kutuchezea akili. Leo hapa utoki.
Laana sumaka tena huyo dogo, mimi namkumbuka vizuri huyo. Anipiga kimbola mjegeje mbele ya wenzake, wanigeuza kuku wachekelea. Sasa leo hapa kajiingiza mwenyewe, asitoke. Bungubungu, onyesha ukatili wako sasa.
Wanyang'indoe, Wanyang'indoe, mbona hamwitikii? Kumbe hapa hawapo. Shasha, bila kupoteza muda, kwa sababu wewe Bungubungu umeniingilia kwenye ratiba zangu. Nimekwambia zamu sio ya kwako, ni zamu ya Sultana Aziza, lakini umeshindwa kutuliza kipembe mnato. Sasa na kupiga wewe kimbola mchekecho, ngoja nikuonyeshe kitu. Kunyangishi kimegoma. Wewe ni nani?
We Shemtoi, haujui? Simba wa masimba Dangote. Kivumbi leo hutoki hapa, umeshaingia cha kike. Nimekwambia mimi bendera chuma, mlingoti chuma, bungubungu siingiliki kirahisi. Eti unataka kunipiga kimbola mimi? Leo hapa utoki, ngoja nikuonyeshe cha mtema kuni.
Nilikuwa nataka niende nyumbani nikawachukulie mayai ili tupike chipsi.
Bado hujasema. Yaani mpaka useme. Leo hapa utoki. Mmezoea kuwageuza wenzenu viumbe vya ajabu, vituko uswahilini. Leo zamu yako.
Wanyang'indo nakufa huku.
Allah! Allah! Allah!